Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa Ally Saleh Ali Malindi lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria zetu za nchi, mikataba ya kimataifa na kikanda, serikali ina wajibu wa kuheshimu na kulinda haki za binadamu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutimiza wajibu huo ndani ya nchi, serikali imeweka mfumo wa kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha kuwa masuala ya haki za binadamu nchini yanalindwa, yanatekelezwa na kuheshimiwa ipasavyo. Kwa kufanya hivyo, serikali ilianzisha chombo mahususi kitakachosimamia masuala ya haki za binadamu nchini ambacho ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora iliyoanzishwa kwa mujibu wa katiba na imewekwa ikifuatilia utekelezaji wa misingi ya haki za binadamu na utawala bora na kuishauri serikali namna bora ya kuboresha utekelezaji wa wajibu wake ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani ambazo zimeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda inayohusu haki za binadamu, imekuwa ikijenga misingi ya usimamizi, ufuatiliaji na utekelezaji wa haki za binadamu ndani ya nchi kwa kutunga sheria mbalimbali na kuanzisha taasisi na mfumo inayosaidia utekelezaji wa misingi iliyowekwa kwa mkataba ya kimataifa na kikanda. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imekuwa ikiwakilisha taarifa zake kuhusu utekelezaji wa haki za binadamu nchini katika vyombo mbalimbali vya kimataifa na kikanda. Taarifa hizo hujadiliwa na mapendekezo ya kuboresha haki za binadamu nchini hupokelewa na kutekelezwa kwa kuzingatia sheria za nchi, mila na desturi za Watanzania pia.
Mheshimiwa Ally Saleh Ali, swali la nyongeza.
Asante kuniruhusu kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza ni kwamba kwa miaka 2 sasa kumekuwa na matokeo ya kutisha ambayo kwa kweli si asili ya Kitanzania yakitokezea kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu, ni pamoja na kutekwa, kupigwa, kuteswa, kubamiza upinzani na mambo kama hayo. Je, serikali kwa nini haijitokezi ikasimama ikahesabiwa ili tuone kama kweli haki zinalindwa kikatiba na kisheria? Swala la pili, kwa muda sasa takriban pengine miaka 2 Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora haina uongozi, na kwa hivyo pengine kuna ombwe la kutizama matukio mbalimbali ya haki za binadamu. Najua hivi sasa kuna mchakato wa kutafuta hao watu wa kujaza nafasi za kujaza hiyo Tume ya Haki za Binadamu. Lakini je, kwa nini serikali inaachia hali kudorora mpaka tume muhimu kama hii ikakosa uongozi kwa zaidi ya miaka 2?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu masuala ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Ally Saleh kama ifuatavyo. Matukio ambayo umeyataja na ambayo yametokea yanajulikana serikalini na vyombo husika na hasa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vimekuwa vikifuatilia matukio hayo. Mara nyingi tunapata taarifa na majibu yanaridhisha, lakini kazi ya upelelezi na kazi ya kufuatilia vituko kama hivyo na vitendo kama hivyo inaweza ikachukua muda, na serikali Imekubali kuchukua majukumu hayo, na maswali haya yanaulizwa na wananchi kama unavyouliza, yanaulizwa pia kimataifa, na tuko tayari kutoa taarifa sahihi hapo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakapokamilisha uchunguzi wa namna hiyo. Swali la pili ni kuhusu uongozi wa Tume ya Haki za Binadamu. Tume ile ina bodi tayari, ina watendaji tayari. Mchakato wa kumtafuta mwenyekiti au mtendaji mkuu imekamilika, na kilichobakia sasa ni kufikisha jina hilo baada ya upekuzi kukamilishwa na vyombo vya usalama na kuipeleka kwa mamlaka ya uteuzi, na hiyo inaweza kutokea wakati wowote, lakini kazi imekwisha kamilika na inaweza kutokea wakati wowote.
Subscribe MCL Digital.